Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapendwa watazamaji wa chaneli yetu ya Ahlul Kahfi Online TV, leo hii tunawaletea somo la utengenezaji wa dawa yetu pendwa ya Magic Powder. Nadhani tulipata maswali mengi sana juu ya utengenezaji wa dawa hii, na hasa pale tulipoleta taswira ya jinsi gani unaweza ukapata ndagu ya sanduku na kuweza kupata fedha. Sasa ikaonekana kwamba ni dawa zipi tunazozitumia kwa ajili ya kufanya kazi hiyo ya kuweza kupata hiyo ndagu ya sanduku. Sasa leo hii tumeamua kuonyesha ni jinsi gani tunaweza tukatengeneza dawa hiyo ya Magic Powder ambayo inaweza ikakupa vitu vingi, si hicho tu, si ndagu tu ya sanduku, inaweza ikakupa vitu vingi ambavyo vinaweza vikakufanya ukafanya mambo mengi zaidi. Dawa hii inaitwa Magic Powder ambayo ni kama hii unayoiona tu, nadhani mfano wake inaonekana hapa, lakini bado pia hii ni maelezo ya dawa hiyo, lakini bado pia nitakuelekeza jinsi gani dawa hii inatengenezwa kuweza kuipata Magic Powder. Dawa hii unapoanza kuitengeneza, kwanza itatakiwa uwe na mchanganyiko wa miti 99. Miti hiyo inatakiwa utafute miti ya mvuto, miti ya mvuto ambayo ni miti 99. Ukishapata miti hiyo, ukishakuwa umeitengeneza, basi nadhani utaisaga. Ukisaga utapata ule unga wake. Baada ya kupata ule unga wake, pia kupata huo mchanganyiko wa hiyo miti, basi utatakiwa kuwa na manyoya ya tausi pamoja na manyoya ya kasuku, manyoya mekundu ya kasuku pamoja na maua ya rosera. Ukiwa na vitu kama hivyo, pia ndo mchanganyiko unakwenda kwenye ile dawa ambayo unatakiwa uitengeneze. Na utatakiwa kuwa na dawa ya vizimba ambayo inatakiwa ichanganywe katika dawa hiyo. Na nadhani utatakiwa kuwa na baadhi ya vitu ambavyo vinavyoingia kwenye dawa hiyo kama vile kamba ya mtu aliyojinyongea. Mfano wake ni kama kamba hii unayoiona hapa. Unakuwa na kamba kama hii ambayo inaingia humo, unakuwa na fimbo ya kipofu. Samahani, maana unaiona kama ni fupi, lakini ni mfano tu. Hii ni fimbo ya kipofu ambayo anaweza kaa anaitumia. Pia unatakiwa kuwa na fimbo kama hii, yani fimbo ambayo ya mtu, yani iliyopiga mtu labda ikaua, kwa sababu fimbo hii inakuwa na uwezo mkubwa sana hasa wa kuweza, yani viumbe wanaweza kuiogopa sana fimbo hii wakati ukiwa nayo. Pia ukiichanganya katika dawa hiyo inakuwa ni sehemu kubwa sana ya dawa hiyo. Naam, baada ya kuwa na vitu kama hivyo, ukishakamilisha vitu kama hivyo ambavyo ni vizimba ambavyo unaweza ukachanganya kwenye dawa hii ya Magic, basi hii dawa hii ina tabia kuwa na harufu. Harufu unatakiwa uwe na alhudi ya kijani. Alhudi ya kijani ambayo utakuwa nayo ambayo inatakiwa ichanganyike katika dawa hii. Baada ya kuwa na alhudi, pia utakuwa na harufu nyingine ya mausufi kama chupa hii unavyoiona, mausufi. Mausufi hii na yenyewe pia inaingia katika mchanganyiko wa dawa hii. Pia utakuwa na harufu nyingine kama sauvage. Hii sauvage na yenyewe pia ni sehemu ya harufu ambazo zinazoingia kwenye dawa hii ya Magic. Pia utakuwa na harufu nyingine. Hii harufu inaitwa Sahir, inaitwa Malik Sahir. Inakuwa na box la namna hii, na Malik Sahir yenyewe inakuwa ina muonekano huu. Huu ndo muonekano wa harufu hizi ambazo zinaweza zikaingia kwenye mchanganyiko wa dawa hii. Dawa hii kama unavyoiona, hii dawa mimi nimekwisha itengeneza, ambayo tayari imekwisha kuwa ni magic. Hii ni magic powder tayari ambayo nimeitengeneza kwa kupitia hivi ambavyo ninavyokuelezea. Maelezo yangu ya toka nilipoanza awali yalikuwa yanamaanisha uje kupata kitu kama hiki. Ukipata kitu kama hiki ambayo ni magic, basi utakuwa umekamilisha kutengeneza dawa ambayo itakufanyia jambo lolote ambalo utakuwa na mahitajio wewe pia, na utakuwa na mahitajio ya vitu vingine, kuanzia kuita viumbe, pia kutengeneza biashara zako, kutengeneza Labda nyumba na vitu vingi na vitu vingi kadhalika, kwa sababu dawa hii inafanya kazi nyingi sana. Iwe labda pengine ni mpenzi, kuita mtu aloko mbali. Kwa hiyo dawa hii utaitumia kwa sababu tayari dawa hii inakuwa ina uwezo mkubwa sana, na mchanganyiko uliokuwa umetumika kutengenezea dawa hii ni mchanganyiko mzuri na ni mkubwa zaidi.